Kamati ya siasa imefikia maamuzi ya kukataa baadhi ya miradi ambayo imeonekana kwamba kabisa ina pesa nyingi, lakini kazi iliyofanyika haiendani na pesa hizo. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa walkway ambao unajengwa kwenye kituo cha afya Lubanda. Mkuu wa wilaya, tulikuwa tunaomba taarifa hii ya ujenzi, waliokuwa wanahusika wafuatiliwe. Lakini pia kuna ujenzi wa matundu 7 ya vyoo zahanati ya Malangali. Pia tuombe uchunguzi ufanyike ili tupate taarifa sahihi. Lakini pia kuna ujenzi wa zahanati ya Chembe, pia kuna ukakasi mwingi. Na kwa sababu sisi ni wanasiasa, hatuna utaalamu wa kuweza kuchunguza kitu kinachoendelea pale. Tuombe tu kwamba mkaguzi wa ndani apelekwe maeneo hayo yote matatu aweze kutuletea taarifa ambazo ni sahihi. Kwa kamati ya siasa haitakubali miradi mitatu, kwa maana mradi wa Lubanda, ujenzi wa walkway, lakini pia matundu 7 ya vyoo Malangali na ujenzi wa jengo la zahanati lenye milioni 50, pamoja na kwamba kuna nguvu za wananchi zilikuwa zimeshatumika nyingi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya, nipende sasa kuchukua nafasi hii nimkaribishe mkuu wa wilaya kwa ajili ya tamko la serikali.
Mwenyekiti, nikushukuru kwa kuendesha kikao, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipite kwenye yale maeneo ambayo umeyagusagusa kwenye miradi. Kabla sijafika huko, nikushukuru wewe kwa kupokea baadhi ya miradi yetu sisi kama serikali, lakini na yale ambayo yalikuwa hayana madhara ya moja kwa moja kutupa maelekezo tumeyapokea, ikiwepo ukamilishaji wa zahanati ya kijiji cha Ilanga, shule ya msingi Mbebe milango ya vyoo, na shule ya msingi Ikumbilo ujenzi wa tenki, na mradi wa maji wa Chabu ambapo kuna intake tulioenda kukagua juzi, hilo tumelipokea mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hayo maeneo ambayo imeonekana ni ya moja kwa moja yameleta athari kubwa kwa serikali na madhara makubwa katika dhana kuu ya kuhudumia wananchi wetu ili wapate hizi huduma. Naomba nitoe maelekezo machache kwenye miradi hii mitatu. Injinia uliyetengeneza BOQ, naomba BOQ nzima ya mradi, taarifa ya BOQ ya mradi, mchoro mzima wa mradi, taarifa ya manunuzi ya vifaa vya mradi ikionyesha mchanganuo wa mradi, ikionyesha mchanganuo wa manunuzi ya vifaa. Inapoonyesha hata huko kwenye matofali hamkuonyesha hata tofali moja ni shilingi ngapi. Kuna vitu vingi mmevichanganya humu ambavyo sio sheria ya manunuzi ya hivi vifaa vya matumizi ya pesa za serikali. Mradi ulianza lini na unatazamiwa kuisha lini? Na thamani ya mradi ni kiasi gani cha fedha, ikiwepo fedha za serikali na nguvu ya wananchi. Mhandisi mshauri atupe taarifa kamili kuhusu zahanati na matundu 7 ya vyoo. Kwa kuwa mkaguzi wa ndani alishaelekezwa na kamati ya fedha, ninashauri akaungane na mwanasheria wa halmashauri katika ukaguzi huu, na ndani ya siku 14 atupe ufafanuzi wa ukaguzi wa ndani kuhusu miradi hii mitatu: mradi wa Chembe, Malangali na mradi wa zahanati ya kituo cha afya Rubanda Bawokwe.
Na basi kwa madhumuni hayo, kamati ya manunuzi iliyosimamia manunuzi kuanzia jengo la zahanati Malangali na Chembe watupishe kwanza, wasimame kwanza kupisha ukaguzi huu wa mkaguzi wa ndani. Afisa tarafa utasimamia, kwa kuwa kuna maendeleo yanafanyika katika vijiji vyetu na kuna taratibu zinaendelea za utekelezaji wa miradi. Utasimamia hilo kuona ni jinsi gani miradi mingine ambayo iliyoko huko inaendelea na kazi inaendelea kwa ufanisi. Afisa manunuzi aliyesimamia manunuzi hayo kutoka ngazi ya halmashauri na yeye atupishe. Isipokuwa afisa manunuzi mkuu Humba aendelee kushirikiana na zile kamati zilizoundwa kwa ajili ya kuendeleza miradi isisimame. Tuna maeneo mengi katika halmashauri yetu miradi inaendelea. Kwa hiyo tusiwafunge watu wengine kwa makosa ya wengine. Afisa manunuzi aliyehusika na manunuzi ya hizi zahanati mbili, ya Chembe na matundu ya vyoo, Safina Shakwata, atupishe kwanza wakati ukaguzi unaendelea. Zangu, kuna wakati tunapenda amani, lakini kuna wakati tunalazimishana kutekeleza majukumu yetu kwa lazima. Nirudie tena, fedha za serikali sio fedha za kuchezea. Ukipewa pesa za serikali, fanya kwanza yale majukumu. Lakini inavyoonekana mmetanguliza fungu lenu kwanza, mmelipana, mnalipana posho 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 posho, mwisho wa siku posho mmelipana, mradi haujaisha. Lengo la serikali kuleta miradi hii ya force account ni kwamba mtumie nguvu ya wananchi, lakini muwe na saving ya pesa. Mradi haujaisha, hujasave pesa, bado unalia unataka pesa. Serikali inapata wapi pesa za kuchezea? Afisa afya anaeleza ya kwake na yule mwingine anaeleza vya kwake. Na kwenye hili afisa afya Jacob atupishe. Katika wilaya ambayo iko nyuma kwenye ujenzi wa vyoo ni sisi, na tunafanya vibaya mno. Tuna miradi 7 ya vyoo, lakini hata mradi mmoja hatujawahi kufanya vizuri. Kwa nini? Na sio taarifa zangu, ni kutoka TAMISEMI. Serikali inalalamika tunaleta hela, hamfanyi vizuri. Mnapewa hela za supervision, mnaenda mnalipana kwanza, alafu ndio mnaamua siku gani mnaenda kutembelea miradi. Kwa nini? Hivi kama unaletewa milioni 52, lakini hizo zote 52 mmezipiga, alafu mnaenda siku mnayotaka, mmelipana posho, vikao hapa na pale, vikao mnatengeneza tu vikao ili mradi ziingie tu kwenye matumizi. Mwogopeni Mungu, Watanzania wana shida. Ninyi mliopata kibali ya kuwaongoza tungetegemea mngesaidia serikali, lakini mmekuwa mchwa. Utamwonea haya mtu ambaye hana uchungu na Watanzania wenye uhitaji. Haimaanishi kwamba hakuna watu wengine ambao wanaweza kufanya kazi hizi ambazo sisi tumepewa. Wapo. Kateni huo mnyororo. Inavyoonekana kwenye huu mradi wa Malangali kuna mnyororo mrefu kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya kijiji. Serikali ipo macho na tutawatambua, tutawabaini. Utumie ufahamu wako, elimu yako na akili pia alizokupa Mwenyezi Mungu. Lakini mmefanya kama sasa ndio rumu ya kuipopoa serikali. Unaandika mbao shilingi 8,000. Mbao sisi Manyara tunanunua shilingi 9,000, kilomita 700 kutoka hapa. Sasa wewe wa hapa kabisa hapa unanunua mbao 8,000.
Hela ya serikali hata kama ni shilingi 50, ndio maana yale mafungu ya serikali huwa hayafungwi. Tunajua hili fungu mwaka huu hatuitengei fedha kwa sababu labda limehamishwa kwenda sehemu fulani, lakini wanawekaga ile shilingi 50 au 100 kwa ajili ya kulinda kifungu. Sasa wewe ni nani ambaye umeweka tu randomly, unataka ili muendelee kulipana, muendelee kufanya yale ambayo mnafikiria yatawasaidia. Wengine nawahurumia, ni wadogo zangu, wengine tuko marika na mimi. Hivi umri huu leo hii ukianza kuwa na hivyo, ukiwa mzee itakuwaje? Kama leo wewe ni kijana huna uzalendo na nchi hii, ukiwa mzee si utatuzika? Mwisho, mhandisi mshauri, mafundi wote tunaowapa tenda kwenye halmashauri zetu, na kwa sababu wanatumia hizi hizi fedha, watengenezeni mikataba. Mara nyingi mnatumia mafundi, lakini mkisha watumia, akisha kabidhi jengo hamjakagua vizuri kwamba liko sawasawa, maji yanatoka vizuri, umeme umekaa sawa, akishaondoka harudi. Mnaanza sasa kulia, tunapataje, tunafanyeje? Kuna jambo ambalo linahitaji labda marekebisho, fundi haonekani. Akionekana mnatafuta chanzo kingine cha fedha cha kumlipa fundi mwingine. Tengenezeni mkataba, na ndani ya huo mkataba ingizeni kipindi cha matazamio. Kipindi cha matazamio ya uangalizi wa mradi itatusaidia, kwa sababu tukiona kuna tatizo kwenye miradi yetu tuna mtu wa kumfuata. Lakini ikiwa tu hivi ya juu juu, kwa sababu mnafahamiana, anawaambia mimi nimeshakukabidhi jengo, nimemaliza. Kwa nini miradi mikubwa wanafanya vile? Na hii kwa nini sisi tunaidharau wakati ni fedha za serikali zinatumika? Zingatieni hilo.
Chama na serikali tunalo jukumu la kufanya kazi kwa ushirikiano. Tunalo jukumu la kufanya kazi kwa ushirikiano kwa maslahi mapana ya wananchi, huku tukitanguliza uzalendo wa nchi yetu, kulinda jamii yetu. Na kuilinda jamii yetu ni katika kutengeneza huduma safi wanazostahili wazipate, wafaidi matunda mema ya nchi wanayoishi. Ni vizuri sana tukazingatia na hayo tukayaweka kuwa kipaumbele na dira katika majukumu yetu ya kila siku. Tusione panapokuwa na mwanya basi tuchukulie mlango wa kuingilia kufanya ufujaji au kuona kwamba sasa ndio nafasi ya kupata kila ambacho kwa ajili ya manufaa ya mtu mmoja mmoja. Sheria na kanuni za kiutumishi naamini zinagoma, zinakataza na zinasisitiza tusiende katika maadili yasiyokubalika.
Uzalendo ni kitu cha msingi, na imani sisi sote ni binadamu. Tunapofanya kazi tunategemea kupata kitu kidogo, lakini kilicho halali. Sasa tunapoona kwamba tumepoteza uzalendo, tunataka kupata kitu ambacho pia ni haramu. Ni swala la sisi wote kuangaliana, kupepesiana macho ili tuweze kupeana angalizo. Niombe tu kwamba kwa maneno haya, mkuu wa wilaya nakushukuru sana. Lakini kwa hayo maelekezo ambayo umeyatoa, hata sisi kama chama tungependa tuyapate haraka ili tuweze kuyafanyia kazi. Kwa sababu hata sisi chama wapo wanaotuangalia, wapo wa ngazi ya chini lakini wapo wa ngazi ya juu, ambapo tusipofanya kazi vizuri tunaweza tukachukuliwa hatua.